Somalia zimejitolea kuimarisha uhusiano wao wa pande mbili na uhusiano wa kiuchumi katika biashara na uwekezaji kwa lengo la kukuza uchumi wa mataifa yote mawili. Kufuatia mkutano kati ya Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri Mkuu wa Somalia Hamza Abdi Barre jijini Nairobi, nchi hizo mbili pia zilijadili kuhusu kukabiliana na matapeli na kukuza biashara endelevu yenye uwazi.
Waziri Mkuu wa Somalia Hamza Abdi Barre yupo nchini kwa ajili ya kongamano la mbolea na udongo Afrika. Naibu Rais Rigathi Gachagua alimpokea Hamza katika makazi yake rasmi Karen. Ziara ya waziri mkuu pamoja na ujumbe wake imeangazia umuhimu wa ushirikiano wa nje kama njia ya kuimarisha ustawi wa kilimo. Kongamano hili litawaleta pamoja viongozi wa ngazi za juu serikalini, washikadau wa sekta ya kilimo na wataalamu wa kilimo. Waziri Mkuu wa Somalia Hamza Abdi amemshukuru Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa ukarimu wake, akieleza kuwa uhusiano baina ya mataifa haya mawili ni nguzo kuu katika kuimarisha sekta ya kilimo.
Let me start by expressing my deepest gratitude for the warm welcome and kind hospitality extended to me and my delegation during our visit. It is always a pleasure to be here among friends in the beautiful country of Kenya. We are not only brothers, neighbors. We are not only neighbors who share borders. We share deep historical ties and bonds of brotherhood.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake alimpongeza Waziri Mkuu wa Somalia Hamza Abdi kwa mafanikio ambayo Somalia imeweza kupata. Kenya na Somalia zinatazamiwa kuangazia sheria kuondoa vizuizi katika mipaka ili kuwezesha usafirishaji wa watu na bidhaa, kukuza uwekezaji na kufungua masoko mapya na maslahi ya pande zote mbili.
Excellency, your visit comes on the heels of the third session of the Joint Commission of Cooperation, JCC, and your presence here today signifies the importance of our nation's bilateral relations and a commitment to further strengthening the ties between Kenya and Somalia. Your Excellency, Kenya and Somalia enjoy warm and cordial relations deeply rooted in a shared history.
Majadiliano ya viongozi hao wawili pia yalihusu idara zingine kama vile idara ya ulinzi, usalama wa ndani, uhamiaji, elimu, usafiri na miundombinu miongoni mwa zingine. Kulingana na kauli ya Gachagua, kuimarishwa kwa uhusiano kati ya nchi hizi mbili kutaendeleza ustawi wa pamoja na kiuchumi kwa manufaa ya watu wa Kenya na Somalia. Ili kustawisha maendeleo endelevu ya kilimo na mifugo, serikali hizi mbili ziliagiza wizara zao kuanzisha na kukamilisha makubaliano muhimu ya kukuza ushirikiano katika maendeleo ya mazao, afya ya mifugo, masoko miongoni mwa mengine.